Naitwa Rabia Ali, naishi Lyamungo Kati. Yaani hapa jana imekuwa muda wa saa, inawezekana kama kwenye saa 8 saa 9. Ilianza kunyesha mvua yani ya mawe. Inawezekana ni mvua ya mawe kwa sababu yani imepotea kila kitu, migomba yote imekatika, mahindi mnaona yalivyoanguka huku. Yaani tumepata hasara kweli, miti imeanguka, wengine nyumba zimeanguka, maukuta yameanguka. Yaani migomba, miti, maparachichi, yani imeputika, ni mahindi yote yameputika, yamebaki tu miti kama mnavyoiona ilivyosimama hapa. Tumepata hasara kweli, yani sijui hata tutafanya nini. Na sisi ndio ilikuwa tegemeo letu. Kwa sababu sisi wenyewe huku ndo tunategemea ndizi, hatuna kitu kingine cha kutegemea. Ndizi zenyewe ndio bidhaa, ndio tunazouza tupate hela za watoto wa shule. Yani ndio hapo, yani hamna kitu cha kunani kwa sababu ndizi zote zimeanguka. Yani mashamba yamekuwa empty kabisa. Yani mtembelee tu kwenye mashamba huko muone. Sababu tukiongea hapa hivi mtasema labda ni uongo. Lakini mkiangalia kwenye mashamba wenyewe mnaona tu wenyewe, mnaona mahindi yalivyolala huku chini. Yaani sio hapa tu, ni hasara. Yaani huku chini miti imeanguka, yani kila kitu. Hatujui hata cha kufanya. Kwa sababu hichi kitu sisi hatujawahi kukiona, ndio mara ya kwanza. Yaani kuona kitu kama hichi. Tushazoeaga tu mvua za kawaida, lakini sasa hivi mvua za sasa hivi zimezidi. Kwa sababu ni barafu tu ilikuwa inaanguka. Yaani ukiangalia miti ilivyoanguka, afadhali itakuwa hata miti, kwa sababu miti mingine imeanguka mpaka ikaanguka kwenye nyumba. Kuna sehemu nyingine kuta za nyumba zimeanguka, ndizi zimedondoka. Yaani yamepuputika, matunda yote yamepuputika. Kwa hiyo hatuna kitegemezi tena. Sababu sisi wenyewe ndio tunategemea hapo. Na tumelima hapa kwa sababu tutapata mahindi, ndio mahindi yenyewe ndio haya. Yalivyochambuliwa hivi sidhani tena kama yataendelea.
Jina langu naitwa Rose Isaac Mushi. Nilikuwa ninatokea kwenye mzunguko wangu wa biashara. Narudi nyumbani, ile nafika tu hivi nakutana na tukio kama hili. Halafu ndani watoto wamelala. Huwa nilishtuka nusu nianguke. Yaani mimi nilishindwa tu cha kuongea, ilibidi nikimbilie ndani niokoe watoto. Kuangalia kuna binti huyu aliyomaliza form 4, wao ulivyokatika. Yeye alikosa mwelekeo akawa anakimbilia upande wa juu, wakati upande wa juu ndo kuna tukio. Kwa hiyo hapa tulikuwa tupate maafa makubwa sana kupitia huyu binti aliyomaliza form 4, ndani kuna wadogo zake wawili. Kwa hiyo mimi nilihisi kwamba wao walioko ndani ndio wamefariki, kwa sababu hili lilivyotokea hili tatizo lilikuwa sio dogo, lilikuwa ni kubwa sana. Ilikuwa majira ya saa 9:30 mchana. Serikali tusaidie kwa sababu tayari ni maafa. Angalia nyumba hapa limedondokea, tofali zote zimeanguka ndani, kitanda hicho nilikuwa nalalia kimevunjika. Kwa hiyo hali ilivyo mbaya sasa hivi, hali ya uchumi ni ngumu, hatujui tuelekee wapi. Bati hilo limetoboka. Kwa sasa nalala kwa jirani, sababu mwenye nyumba amesafiri, mimi ni mpangaji, nilikuwa nampangisha chumba kimoja. Bidi vyombo nihamishie kwa jirani, nalala kwa jirani.
Jina naitwa Sashisha Tito Show. Mimi ni mzaliwa hapa Lyamungo Kati. Hali ambayo imetokea jana saa 9 kasoro ilianza kama mzaha tu, kama ni mvua, kumbe sio mvua, ni mawe matupu. Baadaye upepo mkali sana, hali ambayo imesababisha uharibifu mkubwa sana katika eneo hili, na hata tukiangalia hapo nyuma kuna mazao na matunda ambayo ni labda zaidi ya kilo 1000 na zaidi ziko chini. Migomba imeanguka shamba zima, ingawaje sio yote, iko kiasi imebakia. Hali hii imesababisha mabati kubomoka huko juu, kutoboka, sio kubomoka, kutoboka, imetoboka, mvua inaingia ndani. Kama itarudia tena, ni ndio madhara ambayo tumeyapata tu katika eneo letu hapa tulipo. Lakini na hata maeneo mengine nilikotembelea kuna hali inayofanana kama kwangu. Hii kwa kweli ina kipato. Ina kipato, ndio chakula tunachotegemea kwa msimu. Hii ilikuwa bado mwezi mmoja tu tuanze kupata chakula hapo, na mengine ilikuwa ni wiki hii au ijayo tungeuza haya ya kisasa ambayo ni Afrikado hayo. Yanatusaidia kweli, kila baada ya miezi miwili tunauza, tunapata kipato. Hatuna kipato kingine zaidi ya hiyo ambayo nimepata. Tunayo miti kama 15. Kwa kweli inatosha.
Amiri Mohamed Mkalipa, mkuu wa wilaya Hai. Jana kwenye majira ya mchana saa kama 8:30 kwenda 9, kulitokea mvua ya mawe kwenye wilaya yetu, kwenye baadhi ya kata, mvua ya mawe iliyoambatana na upepo mkubwa. Kwa hiyo upepo ule ulisababisha miti mingi kuanguka, na hata hapa nilipo nyuma mtaona Mti mkubwa umeanguka, na baada ya kuanguka huo mti ukaangukia nguzo ya umeme, nguzo ya umeme imeangukia katika nyumba yetu hiyo na imepata athari kidogo. Kwenye wilaya mzima tunazo taarifa mpaka sasa za majengo 7 kwa maana ya nyumba zimeathirika. Tunaanza kwanza na pale kijiji cha Chekimaji ambako choo cha mradi wa TASAF kimezuliwa kabisa, yani lile paa limetupwa kule pale Bomang'ombe na maeneo mengine kama haya tuliokuja kutembelea. Na upande wa juu huku eneo lililoathirika zaidi ni hii kata ya Machame Mashariki, kijiji cha Lyamungo Kati. Ile mvua ya mawe imesababisha kila mmoja ameona migomba imechanika chanika, kwa sababu ilinyesha mvua ya mawe, na tumeona athari kwenye mazao pia. Tumepata athari za hasa parachichi, miparachichi mingi imeanguka, lakini athari kubwa kwenye migomba. Ukiacha migomba yenyewe kuvunjika, hata namna kila mmoja ameona majani yake namna yalivyochanika. Na tukio hili ni tukio linalotokana na shani za Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna aliyeomba mvua ya mawe, lakini kwa sababu mvua imetokea na hatuna athari ya kibinadamu mpaka sasa. Hakuna mtu aliyepoteza maisha wala aliyejeruhiwa, ukiacha miundombinu ya nyumba hizo 7 katika level ya wilaya mzima. Sisi kama serikali tangia jana, sio kusubiri, tangia jana tumeanza kuondoa miti barabarani, na barabara sasa nyingi kama sio zote zinapitika, lakini tumekuja kuangalia hizi athari. Tumekaa kikao asubuhi na tayari vikao vya tathmini, kamati za tathmini zinapita. Tumewaelekeza waanze upande wa chini kule Rundugai, Chekimaji, ili kuja Boma na kuanza kuja huku. Kwa hiyo leo kamati ile ya tathmini itapita na ina vijana madhubuti wanaweza kufanya tathmini ya kazi hizi. Baada ya hapo sasa serikali ndio tutakuja na jambo la pamoja. Lakini kama serikali tunaendelea kutoa wito wana Hai wawe watulivu katika wakati huu, na nimepita nyumba zote niwasisitiza wenye viti wa serikali, maisha mengine yanaendelea, na sisi wote kama waumini wa dini zetu kila mmoja aendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaamini kweli mvua ya mawe inaweza ikaleta madhara makubwa, na sio jambo la kibinadamu, ni jambo ambalo linatoka kwa Mwenyezi Mungu. Tumeshapata maelekezo mbalimbali sisi ya kamati ya maafa, na tulishajiandaa kwa sababu tayari tulikuwa na vikao vingi vya maafa.